Nilikuwa nawasha kibatari, sasa nimekipa kwaheri kibatari.
Ni Bibi Leokadia Samuel mwenye miaka 74, mkazi wa kata ya Kashai iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye hivi karibuni alifanya kitendo cha kijasiri, na hii ni baada ya kuamka usiku wa manane na kuwasaidia akina mama ambao walijifungulia katika geti la zahanati ya Kashai baada ya kukosa huduma kwa wauguzi wa kituo hicho. Baada ya tukio hilo, wadau mbalimbali walijitokeza kumjengea nyumba ya kuishi, na hapa anaeleza furaha yake baada ya watoa huduma kutoka TANESCO kumuunganishia umeme.
Jina naitwa Samuel Mandari, ni afisa wa uhusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Kagera. Leo tumefika hapa kwenye nyumba ya Bi Leokadia kama tulivyopewa maelekezo na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Stephen Byabato ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukoba. Tarehe 25 juzi aliagiza au alitupa maelekezo TANESCO kuweza kushiriki kwenye jambo hili kama kutoa mchango kwa jamii ambao ni utaratibu wa kawaida kabisa wa shirika kuweza kuchangia kwenye masuala ya kijamii. Tulishauriwa kufikisha huduma ya umeme na leo tunafurahi kabisa kwamba tumekuja kumwekea umeme bibi yetu huyu ambaye alifanya tendo la kishujaa la kusaidia wakina mama kujifungua ambao walikuwa wamepata changamoto pale kwenye hospitali ya Kashai, zahanati ya Kashai. Na sisi TANESCO tunafurahi kushiriki jambo hili kama sehemu ya jamii. Tumeona viongozi mbalimbali, wananchi mbalimbali wa Bukoba na maeneo kadhaa pamoja na viongozi wameshiriki kutoa michango mbalimbali, na hata sasa jengo hili limeweza kujengwa, na baada ya kufikia hatua ya kuwezekwa, sisi TANESCO sasa tumeona ni wajibu wetu na sisi kushiriki kwa kufikisha huduma ya umeme. Kwa hiyo leo tumemfikishia umeme bila kumtoza gharama yoyote, na hapa anaweza sasa kuanzia leo kuweza kunufaika na huduma hii ya nishati ya umeme. Kama mlivyomsikia bibi amesema sasa kibatari bye bye, hakuwa akitumia umeme, na sisi TANESCO tumefika hapa tumemwangazia maisha na ataendelea kunufaika na huduma hii ya umeme ambayo itamletea maendeleo katika shughuli zake za kila siku.
Jambo la kwanza, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda nikafanya tendo hilo, na tena nashukuru shirika la TANESCO kwa kweli wameniona wakaniinua mimi nilivyo mdogo, na napenda kumshukuru naibu wetu Stephen Byabato aliyetekeleza jambo hili, akaona kweli ni muhimu kuniwekea umeme na mimi nisifadhaike tena au kuhangaika, kwa sababu nilikuwa nawasha kibatari, sasa nimekipa kwaheri kibatari.